Wako watu wako mahospitalini, wako watu wamefariki asubuhi hii ya leo, wako watu ni mahututi, wako watu wamezuiliwa na wengine wasije kuabudu, lakini wewe una nafasi hiyo. Mshukuru sana Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, Bwana apewe sifa. Kwa sababu hiyo tunamshukuru sana Mungu wetu kwa uaminifu huo na upendo huo. Hebu mpe Yesu tena makofi mengi na vigelegele. Piga tena Yesu makofi mengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Mungu abariki sana wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi mbalimbali wa idara mnaosimamia taratibu mbalimbali zinazotuwezesha tuweze kumwabudu Mungu wetu. Lakini pia mafundi mitambo pia, waimbaji wote ambao mmemwimbia Mungu hapa, wote mmemtumikia Mungu na Mungu awabariki sana. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba mtu akinitumikia Baba wa mbinguni atamheshimu. Heshima gani unayoitafuta zaidi ya hiyo? Maana unaweza ukadharauliwa na wanadamu, lakini kama mbingu zimekuheshimu, tunasema jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumeimba, tumesifu, na ni wakati ambao Mungu anatamani akaseme nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Na niliwatangazia nadhani kwamba leo hii tutakuwa na mgeni, mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na tunamshukuru sana Mungu amempa neema, yupo katikati yetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni mzee ambaye kwa kweli mimi huwa ananibariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Zamani kabla hajampa Yesu maisha yake alikuwa anamwimbia shetani. Na tulipokuwa wadogo tulikuwa tunasikiliza nyimbo zake. Uongo kweli? Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini dada yangu mmoja Iringa pale ni huwa pia anamfuatilia sana mzee. Ukifuatilia, ukiangalia kwenye simu, kwenye status yake kila siku, kila siku. Hata jana nilikuwa namwambia nani dada, naona huyu mzee huwa anakubariki sana, anasema yaani wimbo huu. Nikamwambia Jumapili atakuwa kanisani kwako. Bwana asifiwe sana. Yaani dada kila ukiangalia ameweka wimbo unasema mimi furaha yangu kuwa naye. Na mzee anaitwa Cosmas Chidumule, hebu mpe Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kwa njia ambayo mlikuwa mnamsikia kama mimi, leo tunaye hapa, na bila kupoteza muda niombe makofi na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu anakuja mahali hapa. Makofi tena na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anapokuja hapa, hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Ataanza na kuimba. Haleluya. Piga tena makofi kwa Yesu.
Haleluya. Kwa niaba yangu msalimie jirani yako kwa lugha ya Kikwenu. Na ukiona mtu anacheka ajui kwao. Wamo humu. Wewe kabila gani? Mfipa. Umezaliwa wapi? Msongora. Haleluya. Tumeona Mfipa wa kweli hapa. Wazee wa Kifipa wameamka. Sasa wewe Mfipa wa Msongora, msalimie jirani yako. Ninawapenda. Leo ni siku kama tuseme hatujamaliza robo mwaka. Umeelewa? Mwaka una siku 365. Mpaka leo hii hatujafikisha robo mwaka. Maana robo mwaka ni siku 97. Lakini leo tuna siku 78. Amen. Kama umepanda mahindi yale muda mfupi ndio yanakauka, hujavuna. Amina. Sasa mimi nataka kukuuliza swali, ulivukaje mwaka mpya kutoka 2022? Uliwasha fataki? Ulifunga madebe kwenye bodaboda au baskeli? Ulipiga vigelegele au honi? Au ulichoma matairi? Jua kali, mvua hakuna, lakini mchele tunachagua. Sitaki huu. Nenda hapo jirani. Haleluya. Ile vita ya Urusi na Ukraine, dunia nzima inatikisa. Uchumi wa dunia umeyumba. Umeelewa?
Unajua sisi tunayo neema. Ukienda sokoni saa hizi maembe hapo, mananasi hapo, maparachichi. Siku hizi kuna yale madudu gani yanatoka Iringa, yanatoka huku Iringa yale. Yaani viazi vitamu, viazi mviringo, maharage unachagua ya njano, ya bluu, ya kaki, ya zambarau. Umenielewa? Pamoja na hali hiyo mbaya, lakini Mungu bado analipenda taifa letu. Na Mungu anapoiangalia nchi hii, analiangalia kanisa lake ambalo ni wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naitwa Cosmas Thobias Chidumule Handsome Babu. Kwani usipojipenda mwenyewe kupende nani sasa? Au usome Biblia, sema mpende jirani yako kama unavyojipenda. Yaani uanze wewe. Kama mimi siogi nitakupa maji wewe. Haleluya. Haleluya. Nimekuja nataka kusema na moyo wako. Kuimba tutaimba, lakini ngoja kwanza tuseme na mioyo. Amen. Simama mahali ulipo. Mungu wa mbinguni, tazama kusanyiko hili la watakatifu wako. Umeridhia mtumishi wako nisimame mbele ya watu hao wa thamani. Sina cha kwangu cha kusema nao, lakini katika yale ambayo umeyajaza moyoni mwangu, yale ambayo umenipa nije kusema nao, ninaomba e Bwana yakafanyike manufaa kwenye maisha yao na yakalete mabadiliko katika mwenendo na mfumo mzima wa maisha. Ninaomba ukakiponye kinywa changu ninenapo, ninene katika hekima ishukayo kutoka juu, ukatakase maneno ya ulimi wangu. Nami nimeridhia unitumie, nikitambua kwamba sistahili heshima wala shukurani, bali Kristo aliyeangikwa msalabani akapokee sifa, heshima na utukufu katika yote. Ninamwalika Mwalimu Roho Mtakatifu aseme na wewe kupitia kinywa changu. Amen. Unaweza kuketi kwenye kiti chako cha utukufu, lakini kabla hujakaa, naomba usalimie watu kama watano. Nimesikia mnaimba upendo hapo. Huyo aliyekaa kulia yako anaitwa nani? Maana mnaimba tu. Bwana asifiwe. Unajua kuna kuimba na kujiimba. Unadhani unaimba, kumbe unajiimba mwenyewe. Unaimba upendo wakati hujui aliyekaa kushoto yako anaitwa nani na uko naye kila siku. Mimi natamani ifike pahala kila Mkristo ajue angalau nyumba 10 za watakatifu mnaoabudu nao, kiasi kwamba akikosekana kanisani, mchungaji akikutuma, nani anajua kwa nani? Anasema mimi hapa. Kichwa cha ujumbe wa somo langu kinasema, taka sana kuwa mtimilifu katika imani. Taka sana kuwa mtimilifu katika imani ili upate kibali mbele za Mungu na wanadamu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa mwisho inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Mungu akatazama katika kazi alizozifanya, katika uumbaji wake, anasema kila kitu kilikuwa chema, yani fine, very good. Umenielewa sijui? Ilitoka kwenye raw material ikawa fine product. Mungu akashika udongo akalitengeneza dubwasha fulani hivi, halafu akapulizia pumzi, mwanadamu akawa nafsi hai. Kutoka kwenye raw mali ghafi, tope, unakuwa fine product, mtu ambaye unapaka wanja, unaweka lipstick, unafuga mustache, unajiangalia kwenye kioo, unageuka kidogo, shati limekaaje? Sasa mimi nasema taka sana kuwa mtimilifu.
Kwa sababu ukisoma Mungu anamuumba mwanadamu kwenye Mwanzo 1:26, Mungu akamfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Lakini ukienda kwenye Mwanzo 1:5-3, Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake. Ule uungu ukawa haupo. Shida ndio ilianzia hapo. Mungu hakuumba mwanadamu, aliumba mtu. Aliitwa mwana wa Adamu baada ya kutoka kiunoni kwa Adamu, akazaliwa kwa sura ya Adamu na mfano wake. Na kesi ya kwanza ya mauaji ilikuwa mtoto wa Adamu. Na mpaka sasa nataka leo utambue, kama mchungaji hajamwambia, labda alisahau, lakini huu ndio ukweli. Wewe sio binadamu, wewe ni mwana wa Mungu. Binadamu wanabaka, binadamu wanavuta bangi, binadamu wanaloga, binadamu wanaua wenzao, binadamu wanaonea wenzao. Haleluya! Lakini ukishakuwa mwana wa Mungu, unatoka katika hayo, unakuja katika unyofu wa moyo. Moyo wako hauwezi kuzalisha chuki ukishakuwa mwana wa Mungu. Tumezaliwa upya. Mungu aliumba mara moja tu, na hata kama atazaliwa mwaka 3300 tayari alikwisha kuwepo kwa Mungu. Ni swala la uamuzi kwamba wewe nenda China, wewe Masai, wewe huku, wewe kule. Amen. Walikwisha kuwepo, lakini sasa katika hiyo uwepo wetu tunazaliwa upya. Kwa nini uzaliwe upya? Unatoka katika ile sura ya ubinadamu unakuja kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya kwanza kwenye mstari wa 12 anasema, na hao wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa nani? Sio wana wa Adamu tena. Nilikuwa mwanadamu, nilikuwa nakunywa konyagi 5 kwa siku. Usipate tabu neema. Alafu nabishana na kile kipicha cha kwenye konyagi kimefanyaga, si unakijua? Ulikijuaje? Unaona mchungaji? Kuna kapicha kamekaa hivi, mimi nabishana na kwambia wewe utashusha mikono leo. Huo ndio binadamu. Sasa mtu anaweza akasema hakuna utimilifu. Utimilifu upo kwa sababu tumesoma Mwanzo, anasema kila alichokifanya aliona ni chema sana. Sasa usipingane na neno la Mungu. Tunaposoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari wa 14, halafu tutasoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili. Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari wa 14. Inasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Katika utu wa wapi? Yaani ninachoongea hapa, utimilifu ni katika utu wa wapi? Unaweza ukawa na makengeza lakini wewe mtakatifu. Unaweza ukawa kuwa na mapengo lakini mtakatifu. Lakini unaweza kuwa uko vizuri, unapendeza, lakini wewe sio mtakatifu. Bado ni binadamu. Na ndio wale wanasema hakuna mkamilifu. Ukamilifu upo, na wenyewe uliumbwa ili tuishi nao. Aliposema kila alichokifanya alikiona chema, hakukuwa na chukizo mbele ya uso wa Mungu. Lakini mwanadamu wa kwanza Adamu na Isi aliibiwa masikio, maana yeye ndo aliagizwa kwamba usile, lakini lilipoletwa tunda akala. Na unamwangalia yule nyoka ambaye ndio Ibilisi, inawezekana kabisa wakati Mungu anampa maagizo Adam alikuwepo pembeni akasikia. Ndio maana akaenda kwa yule dada akamwambia, eti Mungu ndio kasema hivi, alijuaje? Kwa hiyo na wewe ili upate kuwa mtimilifu, ombea masikio yako yawe na akili. Si kila unachokisikia kinakuhusu. Unajua kuna shida inaendelea katika dunia tunaoishi wanadamu. Watu tulio wengi masikio yameibiwa. Masikio hayana akili.
Macho hayana akili. Na hivyo vitu viwili vyote nasema milango ya nini? Sasa kama masikio yako huyaombei kuanzia kesho na kuanzia baada ya ibada, weka masikio yako vidole, sema kwa jina la Yesu, wewe masikio, ninakutakasa. Ninaomba nguvu ya Mungu ikupe akili, unaposikia uweze kupambanua unachokisikia. Wewe uliolewa hapa, mlipiga magoti na mpenzi wako, halafu kuna best man na matron, halafu yule best man anakujia na kwambia, yani nichelewa kidogo tu, yani wewe nilikuona ile siku wakati umepiga magoti pale, kwa kweli udenda ulikuwa unanicheka. Yani masikio yako yamesahau kwamba wakati anasema waliounganishwa na Mungu mwanadamu asiwatenga, ulisikia. Halafu huyu huyu alikuwa best man anakutongoza. Mpeleke kwa mchungaji. Tena pengine ni mzee wa kanisa. Huyo mzee wa kanisa masikio yake hayana akili. Kwa sababu wachungaji hawajaacha kusema neno kwa ajili ya mustakabali wa hatima ya maisha yetu. Tunapokuwa hapa tuko bungeni, bunge la kiroho, tunafundishwa kujua jinsi ya kupata haki zetu kama wana wa nani? Na huwezi kupata hizo haki kama utimilifu hauko ndani yako. Mungu ni Mungu wa maagano, na katika kila agano ambalo Mungu ameagana na mwanadamu iko ahadi nyuma. Hiyo ahadi inatafuta mtu wa kutembea naye, itaenda kwa mwenye utimilifu. Halafu wewe utahama kanisa, utahama kanisa, utahama kanisa, unatafuta muujiza. Sikiliza, muujiza mkuu ni kuokoka. Umemwona dada amefunguliwa hapo wakati anaongoza sala ya toba, wapangaji walihama. Sasa ukiendelea kusoma hapa anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu na kimo na kina, katika kuujua upendo wa Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mpate kutimilika. Ukinunua juisi au kopo lolote yenye bidhaa dukani, kuna mahali wameandika vilivyosababisha hicho kitu kikaitwa juice. Ingredients, watakwambia sugar, mango pulp, citric acid, starch, yani vile vitu vilivyounganisha. Sasa wewe ni mwanadamu, wewe ni roho, una nafsi, unaishi katika vazi au kwenye ganda linaitwa mwili. Ina maana mwili ni vazi. Sasa sisi shida, kwa sababu ya kukosa utimilifu, vazi linamtawala mwenye vazi badala ya mwenye vazi kulitawala vazi lake. Shida kubwa, miili inatupelekesha. Mtu anaweza kukataa kuja kanisani kwa sababu kuna manyunyu na jana alinitachi nywele zake 1500 inakosesha ibada. Anatoka mpaka hivi, nywele zangu, nywele zangu, jana nienda saluni, nywele zangu, anarudi ndani. Mwingine anaacha kuja ibada kwa sababu umeme unakatika, hajanyoosha gauni. Wewe ufikiri Mungu anazijua nguo, wewe wala nguo hujaziona, unajistiri tu. Angalia nguo aliyovaa Yesu, watu kila mtu aliitaka. Mpaka wanapiga kura, nani achukue? Ilikuwa nzuri. Sisi hatujavaa nguo nzuri bado. Hatujavaa nguo nzuri bado. Japo kuwa tunapendeza, lakini tutakapokuwa na utimilifu tutavaa nguo za gharama. Hata kwa watoto nyumbani huko, mtoto mmoja akideka kwa baba, kuku anachinjwa. Nini mwanangu? Kuku. Hapo ndugu zake mwambie baba achinje kuku. Nini mwanangu? Kuku. Nyi wengine mmekaa pembeni mnasikilizia baba atasemaje. Hapa unaweza kuona mko wengi, lakini wako wale ambao wanadeka mbele za Mungu na kazi inaendelea. Haleluya! Katika kila penye mashujaa wako waoga, na kila penye waoga wako mashujaa, na katika kila mahali penye watendakazi kuna wavivu. Wewe ibada unakujaga saa ngapi? Kila siku unachelewa.
Ibada inaanza saa 4, bado unakuja saa 5. Umechelewa hapo unataka. Unajua mtu akikosa utimilifu hana haya. Anakuja saa 5 au saa 4:30, alafu anajua kabisa kachelewa, atapita mpaka mbele anatafuta kiti huko. Huyo binadamu. Watu wasema uso umeumbwa na haya. Umechelewa ibada, kaa huko. Usisumbue watu. Umevaa kagauni fulani hivi, unataka kuja kaa mbele alafu unaweka unaandika 4. Sikiliza, nazungumza habari ya utimilifu wa imani, kwa sababu utimilifu upo nao uliumbwa ili tuishi nao. Mungu alitutoa katika ule uharibifu, sawa sawa, akatuleta kuwa wana wake, sio wanawake akina mama, yaani watoto wa Mungu. Hata kwenye maofisi yetu leo kuna mtu ukimchokoza kazi huna, unaambia wewe huyo, oh, mtoto wa watu huyo, huyo mtoto wa watu. Alikuwepo hapa mmoja mtoto. Sasa katika kanisa wako wachache ambao wanasababisha haya ulioyaona leo madhabahuni hapa. Mtu anaombewa mapepo yanalipuka. Wapo. Wewe uko fungu gani? Mkesha huji. Ukiambiwa kufunga una vidonda vya tumbo. Ukienda kwenye harusi za watu unabeba mpaka hambe kubebea chachanga. Nisikilize. Utimilifu pasipo uaminifu hauwezi kuwa katika maisha yako. Na ninataka ufahamu kwamba Ukristo sio dini. Ukristo ni maisha ya Yesu ndani ya mtu. Umenielewa? Na Yesu akishakuwa ndani yako, utimilifu unaumbika, kwa sababu ni yeye, ni yote katika yote, ndani ya nini? Ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Timotheo hapa kuna mistari mirefu kidogo, wa pili nitasoma mistari mingi. Tunakumbushana habari ya utimilifu. Taka sana kuwa mtimilifu katika imani ili upate kibali mbele za Mungu na wanadamu, kwa sababu utimilifu upo nao uliumbwa ili tuishi nao. Yaani ni kitu cha kuishi nacho. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya 3 anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Mmesikia nyinyi wenyewe hizi wiki mbili tatu, kila redio, kila television inalalamika kwamba mambo ya ushoga sijui na nini hivi. Sasa sijui kama ni siku za mwisho, lakini kuna mambo ambayo hatukuwahi kuyasikia wala kuyaona. Sasa hivi tunayasikia na tunayaona. Bila utimilifu. Umesikia huko? Kama mjasikia? Askofu anaendesha ibada, akaingia mwanamume mwenzake pale oh dear, oh I miss you. Mwah. Unafikiri yule ni kichaa? Unajua kuna watu wengine wamekuja kutumika huku baada ya kushindwa maisha. Baba yake anamwambia mchungaji, kijana hajafanya vizuri, kwa mchomekeni chomekeni hapo aende akasome chuo cha uinjilisti. Yaani mchomekeni mchomekeni, yaani kulazimisha. Tunataka wachungaji wa wito. Amina. Huwezi kuwa mchungaji wa wito kama huna utimilifu. Na ishara zitaambatana na hao. Umeona ishara hapo? Umenielewa? Sio kwa nguvu sana wala sio kwa alitamka neno na Yesu akajidhihirisha, akaingilia kati, akachukua nafasi yake kama mwenye kanisa. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema taka sana, yani it's you, ni wewe mwenyewe amua. Yeye hakulazimishi. Bwana asifiwe. Anasema katika kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, Wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Hapa nataka nisimame kidogo. Una Yanga na Simba hapa, si unanielewa? Unakuta Wakristo wanagombana mpaka wanafarakana kwa sababu huyu Yanga, huyu Simba. Yule jana akapata bao 7, alipoamka kaenda kumganja, wewe bwege, umesikia wanaume wale jana, mtaona leo. Huyu naye hajapiga msaki, pumbavu wewe. Na kutoka hapo unakuja kwenye ibada. Mnacheka. Watu wanakodi kosa hapa, anaenda kuangalia mechi Bukoba. Lakini tukitaka hapa tutengeneze kanisa hawana hela. Mimi napenda mpira. Mi Yanga. Lakini sijawahi kwenda kwenye mechi. Halafu niliteuliwa nikawekwa kwenye kamati ya nidhamu Yanga. Kikao kilifanyika Dodoma. Wakati sijaokoka, hata wachezaji wa Yanga wa zamani wanajua kina Adolf na namba zao wengi tu hapa. Mungu mwingine. Mimi namtumikia Mungu mwingine. Amen. Ukiwa na utimilifu una uwezo kupambanua linalokufaa na lisilokufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda mpira sio dhambi. Umeelewa? Lakini mazingira ya mpira, mimi nilicheza zamani, hiyo Yanga nimecheza mimi mazoezi, ingawa sikucheza timu kubwa. Sisi lazima tuwe na adabu ya kumheshimu Mungu. Haleluya. Ni sawa sawa na kulima. Kulima sio dhambi, eti kulima ni kosa. Sasa ukalime Mikumi, halafu tembo wale maboga, halafu unaenda maliasili kwamba wanyama waharibifu wameingia shambani mwangu. Bosi ambaye akamsaidieni mwananchi, gari tizi la serikali, shamba liko hapa na twendeni tu. Mara mnaingia Mikumi mbuga, wanakuambia wewe vipi sasa, iko huko huko shamba mtaliona. Utapelekwa Mirembe. Unajua kuna vitu vingine ukiviangalia ni halali, lakini utendaji wake. Mimi nilipiga muziki, mwanamuziki maarufu. Muziki kama muziki wa dansi sio shida, lakini mazingira ya kazi yenyewe, kwa sababu unapiga muziki humo ndani kuna kila aina ya ulevi. Kuna mtu mwingine unaimba pale, mama oh mama, na yeye mama yake aliachana na babake, anakuja analia hapa na kushindilia kama aliweka atolee mfuko, anakuja kutoa hivi bangi. Mwingine anakuja na chupa ya gongo, anakuja bwana kidogo, umenikuna kweli kunywa. Sasa mazingira tunayotakiwa kuishi nayo sisi lazima uyakague. Hapo unapojishughulisha napo panampa Mungu utukufu. Kama huna utimilifu, humpi nafasi Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Unaenda kuomba kazi, anakuambia bwana, hapa Jumatatu mpaka Jumatatu, hakuna cha Jumapili, acha hiyo kazi. Jumapili ni siku ya Bwana. Amina. Lakini kwa kukosa utimilifu wako Wakristo ambao wanafanya kazi mpaka Jumapili, tena anafanya kazi kwa Mturuki. Bwana asifiwe. Haleluya. Taka sana kuwa mtimilifu katika imani ili upate kibali mbele za Mungu na wanadamu, kwa sababu utimilifu upo nao uliumbwa ili tuishi nao. Utimilifu ni wa kwetu kwa sababu Yesu hajapungua kitu.
Amen.
Amen. Amen. Tunaendelea na hii Timotheo mstari ule wa 7, wanasema wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, Kila namna ya adha niliyostahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Lakini siku hizi watu tunaenda kwenye mafundisho ambayo ukisikiliza ni mawazo ya mwanadamu, ni mipango ya mwanadamu, sio mpango wa Mungu. Haleluya, haleluya. Unapokaa mahali ukiona ndani kuna chemchemu ya jambo ambalo alimpi Mungu utukufu, jikague. Hata watoto wako ukiona unaishi na watoto wanakusumbua, ukisema hivi wanafanya hivi, ukisema hivi wanafanya hivi, jikague wewe umekaaje mbele za Mungu. Usichukue fimbo. Inawezekana Mungu kwa kupitia huyo mtoto anataka ujihoji, kwa nini hivi? Kwa nini haya? Haleluya.
Amen.
Mimi nimewaona, sio hapo, kuna mahali na ilitokea kisa cha kweli. Huyu baba kila siku watoto walikuwa anawapa shilingi 100, shilingi 50 sadaka. Shilingi 100, shilingi 50. Siku wakaja wageni, akamwambia mtoto, nenda ukachukue hela ukanunulie wageni soda. Mtoto akaenda akamwambia baba, hakuna hela. Wewe hela ziko mezani. Akaenda tena akarudi akamwambia baba, hakuna hela, kuna sadaka tu. Maana yeye anajua hela ni noti. Sasa wewe unamwambia hela wakati siku zote unamwambia hii sadaka. Akajua hii ni sadaka na hii ni hela. Mimi nikuulize wewe, watoto wako unawapaga hela au sadaka? Unawapaga hela au sadaka? Mlee mtoto katika njia impasayo, si ndio? Wewe unamleaje? Kwa sababu kama huna utimilifu, kuna maneno humu ambayo unatakiwa kuyahudumia kwenye familia yako, lakini unaona kama hayakuhusu. Watoto wetu wengi ni aghalabu kuona mtoto akatoa shilingi 1000 au 2000 kwenye sadaka. Buku sadaka utaona mtoto ametoa 50, 100, hata 500 yenyewe inakuuma. Unajua, taka sana kuwa mtimilifu. Ule utimilifu utakufungua ufahamu. Kuna mambo ambayo wanatakiwa wafanye mataifa na wewe unafanya. Utimilifu ukiwa ndani ya mtu, zitakuja fashion, yeye atabaki katika msingi. Yaani kuna vitu wewe unaona kabisa ni sawa, lakini kumbe sio sawa, kwa sababu utimilifu haupo. Samson alikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni kwa mama yake. Aliambiwa nywele zisinyolewe. Aliweza kumshika simba akamchana vipande vipande kama kipande cha kuku. Lakini utimilifu ulipoondoka alifungwa na matembele tu, kamba za matembele. Kafungwa matembele afu kashika yale matembele na mburuza hivi. Uko wapi katika haya? Maana usije hapa kwa hasara. Na sio vita ni vya Bwana na sio ngumu. Ukiwa tu mwaminifu, ule utimilifu utaumbika ndani yako. Na hakuna kitakachokuyumbisha. Sio redio wala television, utabaki hapa. Unasali hapa, sadaka unatoa kwenye channel, kwenye namba za simu. Unasali hapa, sadaka unatoa kwenye television. Huo sio utimilifu. Hapo unapolishwa neno, sadaka yako ilete hapa. Hiyo madhabahu unaiona imejaa utimilifu wa ahadi za Mungu kwako. Kila ambacho unadhani watu wanakipata kwa Mungu utakipata hapa. Hata kama ili kapeti halipo, Mungu yuko hapa. Kama unadhani ni rahisi, kajenge la kwako kanisa uone kama wachawi wa kucheza ngoma huko. Wewe unafikiria katikati ya Waswahili au katika kanisa hapo ibada kama hii ni kitu kidogo? Sio jambo dogo. Kuna utimilifu ndani ya moyo wa kuhani wa hapa. Na ndio maana wewe unakuja na unamwona Mungu anashuka kuhudumia watu wake hapa. Mimi nimependa sana hili. Bwana asifiwe. Lakini wewe unasali hapo kwa sababu huna utimilifu wa imani.
Sadaka unatoa kwenye namba za simu zinazotajwa kwenye redio na kwenye TV. Bwege. Anasema mstari wa 12 katika ile Timotheo wa pili sura ya 3. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utawa katika Kristo wataudhiwa, yaani utadharauliwa. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa hao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo. Ili mtu wa Mungu apate kuwa kamili, amekamilishwa. Hutajikamilisha wewe, lakini ukiwa mwaminifu katika imani utakamilishwa, hutatikiswa. Wewe unafikiri mimi tangu naokoka mwaka 93 mpaka leo nipo na dunda? Haleluya! Unadhani ni jambo dogo? Kulikuwa na misingi iliyowekwa na mzee Swai wa TAG Kinondoni, kama huyu baba ambavyo amepewa msingi wa kukujenga wewe katika imani. Kwa sababu mimi kwanza, unanionaje leo na miaka 73, angalia nilivyo handsome. Sasa unafikiri wakati ule ilikuwaje? Kina dada wajipanga foleni kutoka hapa mpaka Mlandizi wote wa kwangu. Tena wasomi wenye hela. Mimi kushika milioni ya kwanza nilihongwa na mwanamke. Ni watoto, msiende kusimulia huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikawekwa chini ya mtu ambaye alisimama kidete kuhakikisha kila asubuhi kuna mtu anakuja nyumbani, kila jioni kuna mtu anakuja nyumbani. Wakaniweka mimi pale Kinondoni TAG miaka 20 niko pale, sikuwahi kukosa kipindi. Ikanisaidia kuwa nilivyo leo. Maana anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Katika upya kuna mapungufu. Haleluya. Hata nyumba ikiwa mpya na mapungufu. Mara umesahau wavu wa mbu, mara umesahau hiki. Mungu anakutengeneza. Nikuombe mtu wa Mungu, kwa sababu yoyote isiyo halali usikose kipindi kanisani. Kama ni ajira, hilo tutakusamehe, lakini tu ni sababu tu zingine, tafadhali jitahidi kuhudhuria vipindi, kwa sababu kila siku Mungu anakuwaga na jambo au neno anataka kusema na wewe. Mtumishi anafanya kazi ya kuomba, nikaseme nini? Anaambia waambie watu wangu, wewe haupo. Ibada haijafungwa. Ni kama unamwambia Mungu, Mungu mimi nina haraka, tutaonana kesho. Ndio maana yake, kwa sababu kuna mbingu, kuhani na madhabahu kwa ajili ya kutuhudumia sisi ambao tumemkiri Kristo awezi kuwa Bwana na Mwokozi, kuondoa ile hali ambayo ilituharibu, kuturejesha katika sura ya uungu ambayo iliondoshwa kama ilivyoondoka kwangu mimi. Nimeenda kwa waganga mpaka huko Kakelangwani Simiyu, natembea kilomita 140 kwa mguu masika kwenda kutafuta uzima. Uzima uko hapa. Watu walienda Loliondo kwa gharama kubwa. Leo unasikia tena habari ya Loliondo? Yesu ni yeye yule jana, leo na hata. Haya mambo mengine haya ni milipuko tu. Dumu katika imani. Haleluya. Katika kitabu cha Tito, mtu atusomee sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10.
Biblia inasema kwa maana kuna wengi wasiotii,
Kuna wengi wasiotii.
wenye
Weka nukta hapo. Kutii kila kinachotamkwa, kutii kila unachoelekezwa kutoka madhabahuni. Haleluya. Kama ni mwanakwaya, mmepanga mazoezi saa fulani. Kama kuna sababu ambayo unaona kwamba itakuchelewesha, siku hizi kuna mitandao, piga simu kwa kiongozi, mpe heshima yake. Yule ni mchungaji wako wa kwaya. Sawa sawa.
Kama ni ibada, wakina mama sijui mnakuwa na vipindi, ongea na kiongozi, nimekuwa, endelea utii, sema utii. Endelea.
Wenye maneno yasiyo na maana,
Unasikia, chunga sana mdomo wako. Ombea mdomo wako. Si umeelewa? Nimekutolea mfano wewe ya shabiki wa Yanga na Simba. Hayakuhusu yale. Endelea.
wadanganyaji, na hasa wale watohara
Wadanganyaji. Watohara ni watu ambao tumetahiriwa mioyo kwa njia ya Kristo Yesu. Si umeelewa?
ambao yapasa wazibwe vinywa vyao.
Wazibwe vinywa vyao, manake wewe unapotosha. Ibada tulikuwa pamoja. Tunatoka nje pale, hey, mpendwa, umemsikia leo mama mchungaji alivyoomba? Mimi nilikuwa humu, wewe unataka kunishuhudia nini? Mimi kiziwi. Endelea baba.
Hao wanapindua watu wa nyumba nzima,
Wanapindua watu wa nyumba nzima.
wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Mtu wa kwao, nabii wao wenyewe amesema Wakirete ni waongo siku zote,
Endelea.
hawani wabaya, walafi, wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali.
Hapo hebu ongea kwa msisitizo bwana, kama kamanda vile. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali ili
Kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani.
wapate kuwa wazima. Kumbe kuna watu wameamini lakini wagonjwa, wamegonjeka. Kenya anasema amegonjeka. Unamwamini Kristo lakini we mgonjwa katika imani. Hujamaliza baba, endelea.
14 anasema wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushao na yaliyo kweli.
Wanaojiepusha na yaliyo kweli ni wavivu. Sawa, endelea.
Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wa jinsi najisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia.
Najisi.
Wanakiri ya kwamba
Wanamjua Mungu kwa matendo yao wanamkana,
bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa hila tendo jema hawafai.
wala kwa kila tendo jema hawafai. Yaani hata kuwa shemasi wa kanisa wewe hufai, kuwa mwalimu wa kwaya wewe hufai, kupiga deki chooni wewe hufai. Yaani hata ufagio wa chooni ni bora kuliko wewe. Sasa kuna haja gani ukae hapa? Nisikilize, wewe una neema bado nakuona kijana. Mimi nilitumika huko duniani nikajua maisha nimeyapatia. Usinione hivi, mimi sio mshamba eti. Hata ndege hujapanda. Mwendo kasi yenyewe tangu ikuja unaona kwenye TV tu. Hujapanda mwendo kasi. Msongolo huko mwendo kasi utaipandia wapi? Mimi nilipanda ndege mpaka nikaona sasa haya ndio maisha nimeyapatia. Kuna safari moja sitakaa nisahau hiyo. Unatoka London na kwenda Australia. Kutoka Jumatatu usiku saa 3 tumeruka siku kucha mpaka jua limechomoza. Tumeruka mchana kutwa mpaka jua limezama. Hatujatua. Wewe unapanda hizi ndege ya mafuta naweka nusu lita. Ile ndege mafuta ile gari sehemu tena ya futi 40 ile yote yanaingia kwenye ndege. Kutoka Jumatatu usiku, asubuhi, mchana, jua saa 5 usiku tumetua Singapore. Safari bado, mwambie mwenzako safari bado. Tumebadilishiwa ndege, tunaondoka pale tunafika Australia Jumatano. Kilomita 28,000. Nimetembea Ujerumani, Japani, Uholanzi, Italia, Marekani, sijui Japan, huko Uingereza mpaka kijijini ambako hakuna hata daladala. Mimi nikaona ndio maisha. Na paka perfume ya paundi 150. Shilingi ngapi hizo mama? Paundi moja ni shilingi 3,500 mara 150. Navaa kiatu cha paundi 300, shilingi ngapi hizo? Ukihesabu kutoka chini mpaka juu nimevaa kama milioni 3 hivi. Lakini mpumbavu tu. Kama huna Kristo ndani, kama hujasimama katika imani, tunahitaji leo ujihoji. Kwa nini uendelee kuwa katika hali hiyo?
Na tayari umemsikia upendo wa Kristo, umemsikia. Haleluya. Nilipokuja kuokoka ndio nikajua kwamba mimi nilikuwa binadamu, lakini sasa mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, kama unaweza kumwaibisha baba yako kikao cha ukoo kikakaliwa ukaona kwa Mungu, unamwaibisha Mungu wako. Bwana, mimi nina nguvu sasa. Unamwaibisha Mungu kwa matendo yako. Tumesoma pale kwenye ile kitu. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao hawafai. Sasa kama neno linakusema wewe hufai, wewe mwenyewe hujijui. Hujijui kama hufai? Halo? Sikiliza, usikae hapa kwa hasara. Mimi nimeyaona mateso. Nililogwa mpaka mwenyewe nikajua hii ngoma balaa naenda hii. Nikaimba na kuimba, mwenzenu usiku wa silali nateseka, usingizi sipati na baki nahangaika, kuyasema yote ninayoyaona siwezi yasije, maana nikikuhadisia utaniamini. Naambia ndio hivyo. Umenielewa?